Zaburi 7,
Mstari wa 10 mpaka wa 13.
neno la Mungu nasema, ngao yangu ina Mungu
Ndio. Ngao yangu ina Mungu
aokoaye wanyofu wa moyo.
awaokoaye wanyofu wa.
Moyo.
Tulia kidogo hapa. Ngao yetu ikiwa na Mungu, wokovu wa Mungu unakuja karibu yetu. Ngao yetu ikiwa ni Mungu, wokovu wa Mungu unakuja kwa watoto wetu. Ngao yetu ikiwa ni Mungu, wokovu wa Mungu unakuja kwenye biashara zetu. Ngao yetu ikiwa ni Mungu, wokovu wa Mungu unakuja kwenye mioyo yetu.
Amen.
Daudi anasema katika hii Zaburi, Daudi anafurahisha sana. Anasema mstari wa 10 sana, ngao yangu ni Mungu, ina Mungu awaokoae wanyofu wa moyo. Hebu endelea pale mbele.
Mungu ni mwamuzi mwenye haki.
Mungu ni mwamuzi mwenye
Haki. Naam, Mungu aghadhibikaye kila siku. Mtu asiporejea atauona upanga wake. Ameupinda uta wake na kuweka tayari. Naye amemtengenezea silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto.
Haleluya. Anaifanya mishale yake kwa nini? Umeshawahi kuiona mishale ya moto? Yaani mshale unarushwa alafu unawaka moto wenyewe. Mungu atusaidie. Lakini hapa kuna mambo ambayo yamenifurahisha, yamenitia moyo mimi kwenye maisha yangu na hata kwenye ibada ya leo ninatiwa moyo na maandiko haya. Anasema ngao yangu ina Mungu. Yaani mimi ili nisishambuliwe, Mungu ndo anatakiwa awe uzio wangu. Kama Paulo, kama Petro anaposema kwenye ile Petro wa kwanza nafikiri kwenye mstari kama sio wa 5 hivi, anasema nasi tunalindwa na nguvu za. Kwa hiyo sasa ulinzi wetu hatulindwi na hirizi, ulinzi wetu hatulindwi na mizizi ya babu, ulinzi wetu hatulindwi na vibuyu vya bibi, tunalindwa na nguvu za Mungu. Mtu anayelindwa na nguvu za Mungu, nataka nikwambie my dear, halogweki kamwe. Mtu anayelindwa na nguvu za Mungu hazuiliki kwenda mbele. Na huu ndio mwaka ambao adui zako hawatakuzuia kupiga hatua. Lazima upige hatua ya kuendelea mbele, kwa sababu hatuzuiliki na yeyote. Maana tunalindwa na nguvu za Jehova.
Amen.
Mungu akikulinda, hakuna mchawi kusema nimetoka Sumbawanga, hakuna mchawi kusema nimetoka Tanga, hakuna mchawi kusema nimetoka Nigeria. Mungu ni zaidi ya vyote. Kama wewe huamini hilo, nenda kamuulize Farao wakati alipotaka kushindana na uchawi ule aliokuwa na Musa. Biblia inaniambia ya kwamba Musa alipoitupa fimbo yake chini ikageuka nyoka. Farao akasema usinitanie. Shetani ana shida na mkono wako kulia, kwa sababu anajua maandiko yanasema Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo Bwana abariki kazi ya mkono wa kushoto, mkono wa kulia ndio mkono uliotamkiwa baraka. Anasema huo ni mkono wenye uwezo. Mkono unaleta baraka, mkono unaleta baraka, mkono unaleta baraka, mkono unaleta baraka, mkono unaleta baraka. Wachawi wamekamata mkono unaleta baraka, wachawi wamekamata mkono unaleta baraka, waganga wamekamata mkono unaleta baraka, mkono unaleta baraka, wamekamata. Come on. Ya Mungu inapita kwa mikono ya watu hapa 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 hapa. Ribo sakata. Hilo ndio mama hapa, sogea mbele, huyu mama hapo karibu na mama Neema. Ria mama mama, ndio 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 ndio. Haya, wanarudisha mikono, wanarudisha mikono. Wewe tikisa mkono wako. Rika saira makodi masakata. Waka daraba usikiri manga na bosaki. Hiyo nguvu inakuja. Bado anapiga kelele. Utasikia mebano anapiga kelele. Utasikia mebano amebanwa amebanwa. Utamsikia mebano anapiga kelele. Utamsikia mebano anapiga kelele. Utamsikia mebano anapiga kelele. Ni saa ya wewe kubarikiwa kwenye mikono yako. Ni saa ya kupokea mafanikio kwenye mikono yako. Ni saa ya kufanikiwa kwenye mikono yako. Raba baba seke. Sikiliza, uwezo wa kukifungua. Nimepewa amri na uwezo wa kukifungua kwenye huu mkono wake, na niko hapo kukifungua.